Hello friends, welcome to BONAVENTURES, your platform for inspired learners, and this is Inspired Learners Podcast. Today we are honored to have a new presenter in the room and theologian, Datius Prosper. Datius is a Carmelite friar doing his studies in Rome, taking his BA in theology. Datius is going to present a review of the book entitled The Power of Silence: Against the Dictatorship of Noise by Robert Cardinal Sarah. Now please join me as I welcome him to unpack the review. Brother Datius Prosper, welcome.
Okay, good evening to everyone. I'm Datius Prosper, a bachelor student of theology from Pontifical University of Teresiano. I'm also doing studies in higher diploma of spiritual theology and Carmelite spirituality. Siku ya leo nimepropose tuweze kupitia just a book review titled The Power of Silence with the subtitle Against the Dictatorship of Noise, written by His Eminence Cardinal Robert Sarah. Before I would like to say naweka theology yake. Theology yake kwa maana ya kwamba kama tunavyofahamu, any scholar has his own way or his direction of explaining things, standing. Kwa hiyo kwenye kitabu chake hiki, kwa wale ambao wamepata bahati ya kupitia, kuna quotation kutoka kwenye Biblia, scripture ziko nyingi, lakini kuna patrology, the fathers. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kusema, our scope is spirituality, lakini katika kitabu hiki kama tunavyofahamu, na soon nitaelezea kidogo biography ya Cardinal Sarah, ni spirituality ambayo tunaita general spirituality kwa sababu particularly also spiritualities according to congregation and religious families, like Carmelite spirituality, Franciscan spirituality, we have Dominican, we have Jesuits, so many. Lakini katika kitabu hiki is just general. Kwa hiyo hatupo limited katika spirituality yoyote. Lakini napenda pia nianze kwa kusema au kujibu swali la who is Cardinal Robert Sarah. I would not like to take for granted kwamba kila mtu anamfahamu. Kwa hiyo taarifa zake mtu anaweza akatafuta akapata, lakini for the sake of our discussion ningependa niseme machache kuhusiana na maisha yake, wito wake na kazi ambazo amefanya na mpaka leo, na bahati nzuri ni mtu ambaye bado anaipo naye. Cardinal Sarah ni mzaliwa wa Guinea, amezaliwa mwaka 1945 huko Guinea. Amesoma katika seminari kama baadhi yetu au watu wanavyopitia malezi ya seminari, hasa nia ikiwa ni zaidi kuendelea katika maisha ya utumishi kama padre. Kutokana na vita iliyokuwepo kule Guinea, alikaa kwa muda Ivory Coast, lakini baadaye walipopata uhuru Guinea alirudi mwaka 1958 and then was ordained priest mwaka 69 katika jimbo la Conakry. And then he was sent for Addis Roma. Amesoma licentiate kwenye theology, lakini baadaye aliendelea na licentiate in sacred script katika chuo kinaitwa Studium Franciscum ya. Alipomaliza alirudi akawa kama lekta wa seminari, alifanya paroko katika parokia, lakini baadaye, baada ya miaka 10, nimesema alipadilishwa mwaka 69 kufikia mwaka 79. Something very interesting, miaka 34 he was appointed archbishop. Kama tunavyofahamu, normally mapadri huwa wanachaguliwa kuwa maaskofu, wanaweza wakawa auxilium bishops, maaskofu wasaidizi.
Lakini jambo la kushangaza, na umri wake mdogo, at the age of 34 he was appointed as archbishop. This is very interesting. Wakati huo Yohane Paulo wa Pili, and he used to call him the baby bishop. Na kadiri ya historia tunaambiwa by that time he was the young bishop in the church. Hivyo aliendelea na kazi hiyo, na mwaka 2001 His Eminence Cardinal Robert Sarah was appointed as the Secretary of the Congregation for the Evangelization of People. Hii dikasteri nafikiri wengi tunaifahamu kwa sababu pia kardinali ambayo tunaye Tanzania, Kardinali Protas Rugambwa, baada ya kuwa askofu wa jimbo la Kigoma, alichaguliwa kufanya kazi katika dikasteri hii na baadaye kurudi kama askofu mkuu wa jimbo la Tabora na baadaye kuteuliwa au kuchaguliwa na Papa Francisco kuwa Kardinali Protas Rugambwa Tanzania. Lakini His Eminence Cardinal Robert Sarah aliendelea na usekretari huo katika dikasteri ya uinjilishaji wa watu, na baadaye mwaka 2010 Papa Benedikto wa 16 alimteua kuwa rais wa Pontifical Council Unum. Hii ni baraza linaloshughulikia misaada ya kipapa, Charitable Works of the Pope, kwa sababu kuna in case akipata zawadi, akiwa na kitu chochote cha kutoa, huwa wanaweka katika baraza hili. Baraza hili ndio litajua yupi anaweza kusaidiwa. Hivyo Papa Benedikto wa 16 alimteua kama rais wa baraza hilo. Lakini mwaka 2014 His Eminence alichaguliwa kuwa mkuu wa dikasteri ya mambo ya sakramenti ambayo inafahamika kwa Kiingereza kama Congregation for Divine Worship and the Discipline of Sacraments, ambaye amehudumu mpaka mwaka 2021, na hivyo imemfanya kadiri ya utume wake ameshiriki katika conclave mbili, kumchagua Papa Francisco na kumchagua Papa Leo wa 14. Nasema haya ili tuweze kumfahamu Cardinal Robert ni nani, na ukimfahamu vizuri obvious utaenjoy maandiko yake na utafahamu kile ambacho anakizungumza, kwa sababu ukisoma hiki kitabu, kwa wale ambao wamepata bahati ya ukipitia, anavyozungumza, he speaks with anazungumza kitu ambacho ame experience, ameona na anajua. Either he speaks as a priest or a bishop or a naweza kuongezea very interesting, kama tunavyofahamu mwaka huu ambapo tumepata bahati ya kumpata Papa Leo wa 14 katika mitandao, Cardinal Robert Sarah walikuwa wanasema he was among the papabile, tunasema hivyo kwa lugha ya Kiitaliano papabile, kwa maana ni mmoja kati ya watu waliokuwa very influential na ambao wangetazamiwa kuwa papa, lakini kadiri ya mapenzi ya Mungu nafikiri haukuwa wakati wake. Lakini kama tunavyofahamu pia, ili uweze kushiriki katika uchaguzi wa papa au kuteuliwa kuwa papa ni chini ya miaka 80. Kwa hiyo hivyo, kadiri ya mwaka aliozaliwa amehitimisha miaka 80 mwaka huu mwezi wa 6, na hiyo inamfanya kuwa nje ya conclave inayokuja endapo atakuwa hai. Hivyo anaendelea kuwa kama mstaafu wa dikasteri ya mambo ya sakramenti. Lakini recently ambao tunafuatilia, mmeona kwamba siku ya Jumatatu alikutana na Papa Leo. Hii inaonyesha kwamba Cardinal Robert Sarah ni mtu muhimu katika kanisa na ni mtu very influential, naweza kusema ni mmoja kati ya watu wazamiwa katika ushauri wa kuendesha kanisa.
Na anabaki kuendelea. Lakini pia napenda niongeze kwamba katika urithi wa kikardinali huwa kuna madaraja matatu, ndio wote ni makardinali, lakini kuna level tatu za makardinali. We have a deacon cardinal and we have yuko katika level ya pili ambayo ni priest cardinal. Hivyo ile level ya tatu ya bishop cardinal mpaka sasa tunao 10, na wale ndo washauri wakubwa wa Baba Mtakatifu katika mambo mbalimbali. Lakini pia yeye kadiri ya experience yake anaendelea kubaki ni mtu muhimu ndani ya kanisa, licha ya kwamba kuna ile wanasema ni conservative au ni progressist. Hiyo tunaweza kuzungumzia wakati mwingine kwa sababu yapo mambo mengi sana. Lakini amekuwa mjumbe katika mabaraza mbalimbali, ameshiriki kuwa mjumbe katika dikasteri ya Oriental Churches, kanisa ya Mashariki. Ameshiriki pia katika dikasteri ya maisha ya watakatifu inayohusika kuwatangaza watu watakatifu. Kwa hiyo hata katika kitabu hiki anapozungumzia mambo ya silence, hawezi kusahau pia a very important theme ya sanctity. Lakini pia ameshiriki katika dikasteri ya uinjilishaji wa watu na hasa katika ulimwengu unaoendelea zaidi ikiwemo Afrika. Wale mnaofahamu baraza la Propaganda Fide inayosaidia mafrateli wa seminari za majimbo wanaosoma hapa Urbaniana, ni dikasteri muhimu sana. Lakini baada ya kuzungumza kwa ufupi kuhusiana na Kardinal Sarah, nilipenda niseme hivyo kwa ufupi, japo taarifa zake zinaweza kupatikana sehemu tofauti, ili iweze kutusaidia kujua ni mtu gani tunamuongelea au ni nini tunaweza kutegemea katika kitabu chake. Kitu cha pili ambacho napenda nizungumzie kwanza ni context ya kitabu. Katika kitabu chake hiki naweza kusema kwamba sio, it's not a library work au academic work in such, kwamba ni mtu amekaa ameandaa kitabu very academic, no. Ni kitabu ambacho kinatokana na experience yake ya maisha ya sala na utumishi. Kwa hiyo alivyokuwa a prefect wa dikasteri ya Sakramenti, alipata bahati ya kutembelea Ufaransa akiwa pamoja na rafiki yake Papa Benedikto wa 16 wakati akiwa ameshastaafu mwaka 2015. Walienda katika monasteri ya shirika ambalo linafahamika kama Wakatusiani. Kwenye monasteri zao huwa wanazingatia sana ukimya. Hivyo Cardinal Robert Sarah pamoja na Benedikto wa 16 Joseph Ratzinger, baada ya experience hiyo, wakiwa wanarudi, walishirikishana, akamwambia wazo la kuandika kitabu, lakini kitabu hiki tayari inakuwa ni something spiritual ambao mtakuwa mmepata bahati ya kusikia au kumfahamu John of the Cross anazungumzia kitu kama hicho. Katika silence ya ndani inafikia hatua you have to silence your memories, ambapo utafikia mpaka dark night na vitu kama hivyo. Nisingependa kwenda huko zaidi, lakini condition ya tatu ya silence ni kuwa na determination. Anasisitiza sana kujitahidi walau kuwa na hata dakika 5 au 10 kwa siku, ili kidogo kidogo unafikia hatua unakomaa katika kimya hii, na katika kimya hii ndo unakutana na muumbaji wako, na katika kimya hii ndo utaweza kuyafahamu mambo makubwa na mengi zaidi, whether yawe very theological au ya kiimani. Hata kwa wale ambao pia wanafanya philosophy, mnafahamu kwamba kufanya philosophy pia without a sense of wonder, nafikiri utakuwa una miss kitu kikubwa sana.
So huwezi ukawanda bila kuwa na ile internal silence. Lakini kitu cha kingine ambacho napenda niongezee ni kwamba anajaribu kusisitiza the necessity and importance of silence in the life of the church, church celebrations, that is liturgy and church prayer. Napenda niongeze spidi hapa. Anazungumzia mambo ya inculturation. Anajaribu, ana ile preoccupation kwamba katika makanisa yetu siku hizi hamna ukimya tena, katika sala zetu hamna ukimya tena. Kwa ambao mtakuwa mmepata bahati ya kutembelea makanisa tofauti zaidi, nafikiri katika Ulaya, hasa cathedral nyingi za Ulaya siku hizi zinatumika kama sehemu za makumbusho. Hadi kuingia unaweza ukakuta unalipia, mle ndani ni kupiga picha na nini, kwa hiyo kelele zinakuwa nyingi, ambao mtakuwa mmefuatilia Papa anapokuwa Vatican, anaposalimia watu, hamna mtu ambaye yuko anakuwa na ile attention ya kumwangalia, kusali. Wengi utaona wamenyanyua simu, wanapiga picha, video. Kwa vitu kama hivyo ndio shauku yake kwamba hata katika mazingira yetu ya ibada, katika liturujia siku hizi hamna ukimya tena. Kwa hiyo yeye anatoa kama mwaliko kwa ambao wanahusika kama mapadri, maaskofu, watu wa Mungu na taifa zima, kanisa zima, kurejea katika tunu hii ya ukimya. Ni katika tunu hii ya ukimya ambapo tutaweza kukutana na muumbaji wetu, kwa sababu katika uumbaji wenyewe kama tunavyoona katika kitabu cha Mwanzo, uumbaji wote umefanyika katika kimya. Napenda niishie hapo kwa pointi hiyo, lakini pointi ya mwisho ambayo ni very challenging hata kwetu sisi ni kitu ambacho kinaitwa, napenda inaitwa kwa Kilatini Deus Absconditus, a hidden God. Hii imekuwa ni swali kubwa sana kwamba okay, a hidden God, a silent God. Sasa katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, unawezaje kumwelewa huyu mtu au muumbaji ambaye ni yupo kimya? Is a creator but is a hidden God and a silent God. Sasa changamoto ya swali hili ambalo walijiuliza huyu mwandishi na Kardinal Sarah, mtu anaweza akawa anateseka, amefiwa, ana changamoto ya afya, ana matatizo mengi, lakini anafikia extent ya kuteseka, lakini still aweza akamuona Mungu. Na hii tunaiona katika mazingira yetu ya kila siku, na hasa Tanzania nafikiri iko very practical. Unaona mtu anaugua leo, anapenda apone hapo hapo, hamna ile patience. There's no longer a gospel of cross. Kwa kila mtu anataka, unaugua leo, unaenda kwa pasta, unatokea muujiza, unapona, unarudi nyumbani. Lakini changamoto inakuwa kwamba Mungu tunayemwamini, muumbaji wetu, is a silent God. Kwa whether you are suffering, whether you are having difficulties, still huwezi ukamwona Mungu na huwezi ile kumtazama kwamba in case kwa mfano mtu una shida, unaona mtu anakuja anakutana na wewe, lakini kwa Mungu ni tofauti. Kwa hiyo hivyo Cardinal Robert Sarah anasisitiza is a hidden God, lakini is always with us and in his sacraments, katika maadhimisho, adoration, Eucharist, ni still tunaweza tukawa na nafasi ya kum experience in our hearts.
Ndio. Asante.
Kwa hiyo kwa ufupi ningependa niishie hapo. Nimejaribu ku raise this point just for the sake of our discussion, lakini ni kesi mtu atakuwa na uhitaji wa kupitia chapter moja baada ya nyingine, anaweza akapitia ile document ambayo nimetuma kwenye grupu. So naona muda umekimbia, napenda niishie hapo.
Ndio. Asante sana. Asante sana ndugu Datius Prosper kwa presentation hii. Umefafanua kwa kirefu sana kwanza topic yenyewe, Cardinal Robert Sarah ni nani mpaka ukaja kwenye themes za kitabu chenyewe. Asante sana kwa uchambuzi huo. Tunao wengi waliotujoin hapa, wengine ni wapya, wengine ni ndugu zetu wa kila siku.
Tunafurahi kuwa na dada zetu wawili hapa, dada Teresia na dada Happiness, karibuni sana, pamoja na wengine ambao ni mara ya kwanza kutujoin hapa. Nadhani kaka Edwin si mara ya kwanza. Basi ndugu Datius Prosper, mimi nianze kwa kusema kitu kuhusu Cardinal Robert Sarah binafsi.
Okay.
Ni kardinali ambaye nimeona amekuwa winga mojawapo ambayo inatetemesha kanisa, inaogofya kanisa kwa namna fulani ambavyo ya misimamo yake, kwa namna ambavyo, na ilikuwa bold hasa kipindi cha Pope Francis ambapo aliweza kuwa anatoa sauti ya moja kwa moja na alionekana very critical of Pope Francis.
Okay. Okay.
Amefahamika hivyo mpaka Pope Francis anafariki, na amefahamika zaidi kwa position ya against than for, yani amefahamika kwa kile ambacho anachopinga kuliko anachosimamia.
Okay.
Kwa mfano kupinga progressivism, kupinga yani hofu kuhusu usasa, modernity na vitu kama hivyo. So perhaps ni position ya watu kama hawa.
Okay.
Sasa umesema point moja kwamba kitabu point yake kubwa hapa anajaribu kuaffirm anapoongelea silence, affirmation ya the silence kama sio absence bali kama presence of God.
Yes. Presence.
Umeweka katika namna ambayo ni affirmative, namna ambavyo ni inaonyesha positive, kwa kitu gani anasimamia, tofauti na ambacho amefahamika zaidi, lakini hasa tofauti kabisa na kitabu chake, title yake inavyosema against.
Okay. Ndio.
You know, see, kwenye title yake tayari kuna neno against. Kwenye title yake tayari anaonyesha what he is against. Unasemaje kuhusu hilo?
Naweza kujibu au nisubiri swali jingine?
Sawa, unaweza uka reserve hiyo ili tusikie wengine.
Au naomba niendelee in case mtu anaweza akawa na swali kwenye jambo hilo, tumelisoma tayari.
Aya, sawa. Wanaopenda kuchangia naomba unyoshe mkono, kuna sehemu hapo ya kiganja unaweza kunyosha mkono alafu tutakuja kwako. Karibu dada Datius.
Okay, kuna pointi mbili umeraise. Pointi ya kwanza napenda nizungumzie, sipendi niseme misimamo yake, lakini napenda niseme his theological perspective. Na kabla sijasema hivyo, niseme kwa urefu mfano mmoja, japo naona muda unakimbia. Kabla ya conclave ilikuwa ni changamoto kufahamu ni kwamba kardinali nani anaweza kuwa papa kwa wakati wa sasa, kwa sababu kanisa lilikuwa na changamoto nyingi. Kwa wale ambao mnafahamu, kuna document inaitwa Fiducia Supplicans ambayo imetolewa mwishoni mwa mwaka jana wakati wa Christmas, ambayo iliwaharibia karibia watu wengi Christmas, particularly Africa. Ni document ambayo inazungumzia mambo ya homosexuals, mambo ya, lakini niseme kwa ufupi, mambo ambayo yanalipa changamoto kanisa ni mambo ya morality, lakini mojawapo hasa kuna mambo ya homosexuals, kwamba sasa hivi tunaweza aje kudefine familia. What is a family? Is a man and woman au man and man? Kwa hiyo ni swali gumu bado kwa kanisa. Kitu kingine ambacho ni kigumu kwa kanisa ni mambo ya ordination of women, kwamba tunaweza kuwa na mapadri wanawake. Ikaja kwamba sasa tuanze na mashemasi wanawake, lakini wakarejea mwanzoni mwa kanisa kulikuwa na mashemasi wa kike, kwa sababu kazi ya mashemasi ilikuwa ni kusaidia kwenye ubatizo, kwamba kwenye ubatizo kulikuwa na wakati unafika wa kutoa yale mavazi kuonyesha unatoka katika utu wa zamani unaingia katika utu upya. Kwa mtumishi wa kiume asingeweza kushiriki katika hilo kwa ndugu zetu wa kike, kwa hiyo ikawa kuna mashemasi wa kike, lakini sasa hivi yanaanza kurudi tena na mambo mengine mengi ambayo nisingependa kwenda huko zaidi, lakini katika kujibu hilo napenda niseme kwamba msisitizo wa Cardinal Robert Sarah ni juu ya kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa ni nini? Hiyo ndio inayobeba msimamo wake wa kiteolojia. Kama nilivyosema hapo mwanzoni kwenye conclave, walikuwa na changamoto kwa sababu kuna makardinali wameteuliwa, hawafahamiani, hawajuani misimamo yao ya kiteolojia. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini bahati nzuri yeye anafahamika. Kwa msimamo wake ni kwamba Kazi kubwa ya kanisa na kazi ya kwanza, a fundamental function of the church is to save the souls of people. Kwa kanisa sio taasisi ya misaada. Wengi mnafahamu kuna kitu kinaitwa Caritas ndani ya kanisa inayotoa misaada. Imekuwa very criticized kwa sababu kanisa linatazamwa kama taasisi ya misaada. Kanisa sio NGO kwamba inatoa misaada kwenye wahitaji. Ndiyo inashiriki katika mambo ya kijamii, lakini a fundamental function of the church ni kwa ajili ya wokovu wa watu, salvation of the souls of the people of God. Na ndio maana nawakumbusha Injili ya Marko pale mwanzoni anaposema, siyakumbuki vizuri maneno kwa Kiingereza na hata kwa Kiswahili, lakini anasema ongokeni, wakati wa wokovu ndio sasa. Maneno yananijia kwa Kiitaliano, lakini nafikiri mtakuwa mshapata point. Kwa hiyo hiyo ndo point yake kubwa anayosisitiza. Sasa kwenye kanisa kuna ambao wanakuwa na ile kuelekea kwenye mageuzi ya haraka kiasi kwamba kanisa linapoteza maana. Kuna ambao wanasema no. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo niligusia kidogo, na kwa sababu umelileta, napenda niseme hivyo kwamba yeye ndo msimamo wake. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna changamoto sasa hivi ya liturujia ndani ya kanisa. Kuna ile rite ya Kilatini ambayo imekuwa changed baada ya Vatican II, ambayo actually Papa Francisco hakuipendelea sana. Kwa hiyo ni kama aliiminya na kuikosesha ule uhuru. Kwa hiyo wale walioipenda walijaribu kuraise sauti zao, and one of them is Cardinal Robert Sarah, na wale ambao wanamfahamu Cardinal Raymond Burke wa Marekani, amehudumu katika sheria za kanisa Vatican kwa miaka mingi, naye amekuwa na wakati mgumu na Papa Francisco. Kwa hiyo hiyo ni misimamo ambayo ipo ndani ya kanisa, lakini haimaanishi kwamba it's a war, it's a fight. Ni misimamo ambayo ipo kwa ajili ya kujenga uelewa wa pamoja.
Asante.
Swali la pili kuhusiana na negation or affirmation, nafikiri kama nimepoteza swali, unaweza ukasema kwa ufupi hata sekunde 2.
Sawa. Okay, negation kwamba anakuwa anasimamia mara nyingi negation, anafahamika zaidi kwa kile ambacho yuko against kuliko kile ambacho anakuwa for. Mara nyingi ni hulka yetu binadamu kusema sipendi hiki, I'm against this, I'm against this, lakini tunashindwa kujua what are you for. Kwa mfano nimekuwa najaribu criticize pia title yake ya kitabu, anasema against the dictatorship. So why always against things? Yeah, hivyo.
Okay, nishakupata. Kwa hiyo hiyo title yake ni katika maandalizi, nilipenda pia kufafanua title yake, lakini kwa sababu muda tulionao ni kidogo, title yake anasema Against the Dictatorship of Noise. Hiyo inatokana na shauku yake aliyokuwa nayo, kama nilivyosema, kadiri ya yeye anavyoitazama dunia ya sasa, anaona kama kelele ndo zina nafasi nyingi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa wale ambao wanaishi katika peripheral areas wanaweza wasiwitness hiki, lakini kwa mtu ambaye anaweza akawa labda Dar es Salaam, miji mikubwa, au kwa experience yake kuwa Vatican kila siku kuna waujaji, yeye anaona kama ile noise inaondoa kitu cha muhimu kabisa katika maisha yetu ambayo ni silence. Kwa hiyo nafikiri ile topic ya Against Dictatorship of Noise ni kutokana na shauku alionayo yeye, yuko against the noise world. Kwa hiyo ile negation au affirmation ni point nafikiri ambazo mbili haziingiliani, kwamba yeye kwenye affirmation na negation anajaribu kudefine silence anayozungumzia kwamba silence is not only absence of noise, lakini ni affirmation a full presence, kwamba upo kwa ajili ya nini. Kwa hiyo ile silence yake nimesema mwanzoni scope ni spirituality, kwa sababu tayari hapo kuna ile Holy Trinity, there is God, Jesus and Holy Spirit. Kwa hiyo sio silence ya kukaa kimya, kwa sababu kuna vitabu pia vimeandikwa vya ambavyo vina perspective ya psychology, mambo ya yoga, lakini anayozungumzia yeye ni full presence ya kwamba upo and you know someone is there ambaye ni muumbaji wako, a silent God. Kwa ni ile encounter ya watu wawili.
Ndio maana nasema ni full presence.
Asante. Asante. Asante kwa kufafanua na nafurahi dada Teresia yupo tayari kusema kitu. Lakini ni comment kidogo hapa kwamba nimependa ambavyo Cardinal Sarah anaonyesha art ambayo sikuwa naifahamu au kuitarajia kwake, hasa hii ya poetry.
Ndio.
Kwa mfano anavyoonyesha title zake, anaonyesha hii is poetic. Kwa mfano hii topic chapter ya pili kwa mfano, God does not speak but his voice is quite clear.
Ndio.
Yani inashtua na inashangaza na inachekesha na inavutia kusoma. Basi nikukaribisha dada Teresia kwa mchango. Karibu.
Nashukuru host nani Kaka Datius, tumwombe na aliye present Kaka Datius mwingine from Italy. Ningependa kuchangia kwenye hilo swali la pili ambao ulikuwa umeuliza kwamba what yani stand yake ni ipi? Is he against something au kuna kitu anachotaka kukiongelea? Nadhani shida inayojitokeza hapa ni kwamba hatujapata ile, yani we are not in sequence hiyo kwamba tumesoma kitabu from the beginning to the end. Lakini kama mtu atapata nafasi ya kupitia kitabu chake kwenye very first part, ni sio ni introduction pale anaongelea kuna kapoem kake kamoja amekatoa pale ambako anaita ni what's this, Pastures of Silence. Yani ni poem fupi ambayo ameita ni Pastures of Silence, na kama nitaireview haraka haraka inasema kwamba "O dialects of my interior village, sweet speech of my imaginary lands, riverside jargon of my invisible stream, language of my country, of my spiritual fatherland, O word dear to me than French itself, all my silence I speak to you and recite you. I sing you a thousand times for my soul delight, and I hear you sounds like trumpet, I mean triumphant organ." Sasa ukiangalia hii poem hapa ukiitafakari kwa undani zaidi inajaribu kutuvuta na kutuonyesha kwa namna gani ukimya sio mateso wala sio kitu ambacho kiko nje yetu, ila ni kama zawadi ambayo Mungu anatupa ndani mwetu ili sisi tuweze kumjua yeye na kumsikia kwa haraka zaidi. Sasa mtizamo au utofauti unaokuja ni kwamba the world ina view silence kama mateso, ina view silence kama ukosefu au upungufu wa kitu, lakini yeye Cardinal Sarah anajitahidi kuonyesha kwamba this is kind of a gift, ni kama zawadi ambayo Mungu anaitoa ili sisi tuweze kumsikia zaidi. Ukiangalia kale ka story ka yeye na rafiki yake ambaye alikuwa anaumwa, utagundua kwamba there was a silence communication between these two people ambayo ili build up a deeper spiritual foundation kwa huyu mtu mpaka kumpelekea yeye kuandika hiki, I mean, kuandika hii manuscript au kuandika hiki kitabu. So kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba lengo la Cardinal Sarah sio kuwa against wala kuaffirm kitu, lakini ni kuonyesha kwamba ukimya inaweza ikawa ni zawadi mojawapo ambao Mungu anatupa sisi binadamu ili tuweze kujichunguza sisi wenyewe, tuweze kukua kiroho, na pia ni kama sauti au ni kama mahali ndani ya nafsi zetu ambao pana utulivu ambao kibinafsi ukikaa unaweza ukamwelewa Mungu zaidi. Lakini kitu cha pili katika hiyo poem yake ni kwamba he's mostly like kama vile anatumia imagery, yani it's not something very ambacho kinapatikana kwenye dunia, it's most like I can say illusional, kitu kama hicho, kwa sababu anatumia vitu kama village, anatumia vitu kama land, invisible streams, a jargon, yani iko kama vile anajaribu kuonyesha dhima ya something that is not existing into reality, kwamba anajaribu kuonyesha ulinganifu kati ya vitu ambavyo vipo lakini in an imagination into a present perspective. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba he's trying to show us in a way kwamba we need to personal, I mean, we need to be into that personification au into that imagery ambayo ni ukimya kama zawadi ambayo inasaidia sisi kumwona Mungu. Shukran.
Asante. Asante sana. Kwa nafasi yake kama political figure, unajua yeye ni religious figure, lakini kwa nafasi yake kubwa ya kikanisa ambayo ameshikilia katika dicastery, katika college of Cardinals, hauwezi kumuondoa kama nafasi influential ya yenye nguvu hata ya ushawishi wa kisiasa.
Na kwa mantiki hiyo nataka kusema nini? Kwamba kuna wengi waliogawanyika kuhusu Dr. Kuhusu Cardinal Sarah. Kuna wengi walio for Cardinal Sarah na wengi walio against Cardinal Sarah, kwa sababu yeye ameibuka na kuonyesha wazi msimamo wake. Basi kwa kuna wengi ambao wako against, kuna wengi wako for Cardinal Sarah. Ningependa nionyeshe hizi wing kama hizi, kama wanavyosema progressive au liberals, alafu na conservatives au fundamentalists au traditionalists. Mnafikiria, labda niulize swali kwa yeyote anayependa kuchangia, unafikiri ni njia gani inaweza ikawa inaunganisha hizi wing mbili, conservative part na liberal part? Ni kitu gani kinaweza kulink hizi mbili? Au je, tunahitaji conservative peke yake au mnasemaje? Karibu yeyote, karibu yeyote. Maana kwa ufupi naweza kufafanua kidogo kwamba karibu ndugu Kashumba.
Nashukuru ndugu Datius Tumwombe, and thank you, Brother Datius Prosper, for the book review. Sasa kwa ufupi nitajibu kile ambacho Brother Datius Tumwombe ameuliza hapo, hiyo link between the conservative side and the liberal side, au the left and the right wings, kwa lugha nyingine, tunawezaje kuzimerge if at all there's a possibility of doing that. Now, an answer to that would need an individual to know exactly what aspect are we dealing with. Lakini on a more general scale, mtu anaweza akasema what should be conserved are the fundamentals, are the essence of that which we are dealing with, and what could be changed in one way or another are those aspects which, even when they encounter change, then they won't lead to the total annihilation of the topic at hand. Well, in a more general case, mtu anaweza akasema hivi. Sasa, I hold the view that those that are holding one side so strongly and opposing the other side so strongly, it could be one of the reasons to that could be the failure to truly understand what is essential and what is accidental. Because if that which is essential is understood in whatever object of discussion there is, if that is essential is understood, then it would not make any sense to annihilate the essential, because if you annihilate the essential, then you're not dealing with that topic at hand, rather it's something else. So I think there's a huge need to truly understand these aspects in everything that we're dealing with. And here is where philosophy comes in one way or another, trying to understand what exactly is foundational and what exactly is accidental in the matter at hand. I think I can, in summary, answer it in that regard. Thank you.
Thank you very much. Sorry. Thank you very much, na tunakaribia mwisho, tuna dakika 3 hivi. Labda nitumie nafasi hii kuwashukuru wengi mlio join leo. Tunao ndugu wapya kabisa wamejoin leo kama ndugu Robert Omwenga. Karibu sana ndugu. Pamoja na wengine. Sijui kama dada Rehema Iguna ni mara yake ya kwanza, lakini pengine ila naam, ndugu Kashumba unasema unataka kusema kitu?
Yes, mimi nilikuwa na swali kwa ndugu Prosper hapo.
Aha.
Ya kwamba Datius Prosper, wewe ungekuwa ni advocate wa noise, how could you have justified your stand?
From which perspective?
From the same perspective, because nimelileta hili swali kwa sababu huwa kuna critique mojawapo, tuseme critique mojawapo hapa kuhusu the teachings that we receive.
Okay.
Niseme kwamba let's say the teaching that we receive in the context of the church, kwamba kuna ambao huwa wanasema haya mafundisho ambayo huwa tunayapata in most cases ni prescriptive, ya kwamba tunaambiwa tufanye hiki na hiki, fanya hili bwana, pendaneni bwana, fanyeni kile bwana, fanyeni hiki.
Okay.
Na kimsingi haya ni mambo ambayo watu wanayafahamu, lakini sasa kufahamu jambo ni kitu kimoja, lakini sasa kuvunjavunja jambo hilo ili tuweze kulielewa na kuliapply katika context ya maisha yetu ya kawaida, tunahitaji kwa namna moja au nyingine kuangalia ule upande mwingine ambao huenda tunakinzana nao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo labda kama ukishafikiria, je, wewe ungekuwa ni advocate wa noise as opposed to advocate wa silence, what could be your best justification for noise, and how is that best justification for noise contradicted by an argument for silence?
Okay. Ndio. Okay, ndugu Datius, nafikiri unipe dakika 5, nafikiri nitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu nafikiri ni swali muhimu pia.
Sawa, karibu. Ila jaribu kufupisha.
Kutokana na swali hili sipendi nilikatae moja kwa moja, lakini nafikiri to defend my friend Cardinal Sala, I could not be an advocate of noise, nafikiri by the fact that I believe in God, kama alivyosema, a silent God, a hidden God, na by the fact kwamba ni Mkristo na hasa Mkatoliki, hamna namna ambayo unaweza ukawa advocate wa noise. You are supposed and it is necessary to be an advocate of silence, kwa sababu God is a silent God, Deus absconditus. Kwa hiyo we encounter him in silence. Ndio maana akasema silence is a mystery and sacred. Kwa nini nasema hivi? Kuna pointi niliruka hapa katika maisha ya kiroho ya sisi wa Kristo. Napenda kusisitiza Wakatoliki, kuna mafundisho ambayo ni baada ya Mtaguso wa Pili wa Vatican, tunasema kitu kinaitwa indwelling of the Trinity. Kuna maandiko kwamba miili yetu ni tempo ya Roho Mtakatifu, lakini zaidi siku hizi tunazungumzia indwelling of the Trinity. Katika mafundisho miaka ya nyuma kumekuwa na ile perspective ya kufikiria mbingu ni kama kitu ambacho kiko mbali au kiko huko juu mawinguni, kwamba siku moja, siku ya mwisho itafika, tutaenda huko. No. Kwa mfano Joseph Ratzinger, Benedikto wa 16, anasisitiza kwamba heaven is not a geographical place, it's about the language of love. Hii inamaanisha nini? Kwa hiyo katika mioyo yetu upo ule uwepo wa Roho Mtakatifu, na ndio maana watakatifu wengi tunayo mifano. Kwa mfano Mtakatifu Elizabeth wa Utatu Mtakatifu, huyu ni Mkarmeli, anazungumzia kwamba I have found heaven on earth because God is in heaven and is heaven, and I have found him and is in my heart, so I have found heaven on earth. Kwa hiyo hii ni kumaanisha kwamba yeyote yule ambaye anahitaji kukutana au kuwa na muumbaji wake lazima awe advocate wa silence. Sasa swali hili linanipelekea kwenye swali jingine, na nafikiri ndo ambalo unalenga zaidi kuuliza. Katika mazingira yetu ya sasa hivi ya noise ambayo tunaishi katika maisha ya kila siku, Hata walifanya conference fulani hapa katika chuo kikuu cha kipapa kinaitwa Gregorian University. Walimwalika, alizungumzia yeye mwenyewe kitabu hiki japo inapatikana kwa Kiitaliano. Baada ya kuwa amezungumza, aliulizwa, unazungumziaje katika maisha yetu ya kila siku ya sasa hivi na swala zima unalojaribu kusema the power of silence. Kwa mfano, mtu anafanya kazi sokoni labda, au tuseme sehemu zenye mikusanyiko na kelele, let's say Kariakoo. Kama apati muda wa ukimya, anarudi nyumbani, inabidi apande mwendo kasi. Siku hizi naona wanapita hadi madirishani. Kunamaanisha huyu mtu he will never encounter God. Ni swali gumu, lakini yeye hakulikataa. Lakini alichosema akasema kwamba unaweza ukajitahidi katika maisha ya kila siku ukapata dakika 5, dakika 2, lakini anachozungumzia zaidi hapa, changamoto inakuja kwamba kuna wale ambao tayari wamejitoa katika maisha ya utawa, wana ratiba na muda unawawezesha kufanya hivyo. Nafikiri swali la Kashumba linalenga, je, mtu ambaye yuko katika mazingira ya nyumbani, let's say ana watoto wawili watatu, she has take care, he has take care, ana shughuli za nyumbani, inabidi afanye kazi, mizunguko ya kila siku. How can you advocate silence? Hilo ndo swali ambalo ni gumu. Kwa hiyo anachosisitiza ni kwamba silence ina umuhimu wake, iwe katika mazingira yoyote. Unaweza ukajitahidi kucreate mazingira haya ya kuwa na ukimya ili ukutane na yule ambaye yuko ndani yako. Kwa hiyo kwa ufupi sana kabisa naweza kusema kwamba binafsi either naweza nikawa busy au nisiwe busy, nisipate muda huu wa ukimya. Hii haiondoi umuhimu na ulazima wa kupata muda huu wa ukimya. Kwa hiyo obvious I choose to be an advocate of silence, not noise. Japo tunatambua kwamba kuna ugumu wa mazingira na vitu kama hivyo.
Asante. Asante, asante sana Brother Datius, asante kwa wote mliochangia.
Kuna mkono.
Brother Emmanuel, haya, karibu kwa ufupi.
Ya mwisho, brother Datius hapo. Thank you for the response, Brother Datius Prosper. Lakini hii sasa inakuwa ni advice. Hii ni advice kwa wote.
Ndiyo.
Ya kwamba kuna wakati ambao ili kweli mtu uwe convinced with holding a particular side, then one has to, there is a need that that individual also sees a contradictory side.
Ndiyo. Ndiyo.
Aingie the contradictory side, aangalie what are the strongest arguments for that contradictory side. Ukishazipata hizo strong arguments for that contradictory side, unaangalia sasa, je, kuna namna ambayo claim yangu mimi ninayoisema ina contradict hiyo the other side so strongly? Kwa mfano, kama mimi na stand for the side ya kusema ya kwamba silence is the best model of spirituality. Let's say that's my claim. Sasa naangalia what is the opposite of that? Bwana, labda ni noise. Kwa sababu kimsingi tunatofautiana katika mitazamo. Huenda leo hii ukaenda kutoa talk yako Datius, let's say chuo fulani hivi, secular university, alafu ukaenda huko ukakutana na watu wanaoshikilia argument ya noise, and really they have very strong arguments for it. Sasa mwisho wa siku, without really understanding the opposite side and seeing those strong arguments from the opposite side, wakati mwingine naona kama itatuletea ugumu mkubwa katika understanding truly the side that we are holding. Wakati mwingi tunazungumza mambo haya katika ulingo ambao wengi tunakubaliana na tunayozungumza.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, huenda mtu akalishika hili wazo vizuri tu, na kwa kuwa wengine wanalikubali hilo likaonekana ya kwamba it is the right thing to do. Lakini my suggestion au my strong advice leo hii ni kwamba ndio tuwe na mitazamo yetu, ndio tusome from these people that we really admire, lakini vile vile let us struggle to also find what are some of the strongest arguments against hiyo mitazamo, because in doing that, I think in one or another itatupush from dogmatically holding and to a particular stand to a place of now holding a stand justifiably so. And if you hold any stand justifiably so, advantage yake ni kwamba utakuwa pia na uwezo wa kudadavua mada hiyo kwa mifano ya kutosha, kwa lugha za kutosha, ili hata yule ambaye hayuko so competent in such a field atakuwa sasa na uwezo wa kuelewa mada hiyo hiyo ambayo inaongelewa.
Thank you.
Kwa hiyo nikasema maybe I should share this perspective, itasaidia katika any topic that we are trying to raise, ili mwisho wa siku kweli tuelewe vizuri hicho ambacho tumekipropose. Thank you.
Thank you very much, na naomba tuishie hapa, lakini nitatoa nafasi ya dakika moja tu kwa Datius Prosper aweze conclude na kufunga kwa staili hiyo. Labda kabla ya kutoa nafasi hiyo, niendelee ku appreciate wengi mlio join. Pia tunalo kundi letu la WhatsApp hasa kwa ajili ya kupendekeza topic zinazofuata na nini. Kwa kama unapenda kujiunga na group hilo ambao hampo, tafadhali unaweza ukanitafuta inbox na mimi nitakuadd. Napenda kuendelea ku appreciate dada zetu walio join hapa. Tunao uhaba wa madada discussants hapa. Tumemzoea dada Teresia, lakini nafikiri leo kuna dada Happiness na dada Rehema na wengine, basi mweze kuwaalika wa join hapa sababu ni kundi huru hili. Basi nitoe sasa kitu kimoja cha mwisho, nipende kutambua mchango wa journalist. Cardinal Sarah ameandika kitabu hichi akiwa na push na msukumo uliotokana na journalist, interview yake na journalist. Ameandika The Power of Silence. Kuna kitabu pia, my favorite book, called The Power of Now. Nacho amekiandika in form of discussion with the journalist, kind of a journalist, somebody who was that is questioning. Anyway, to finish up, please, Brother Datius Prosper, welcome to give us a concluding remark.
Sina conclusion ambayo iko very special, labda kama sehemu ya kuconclude, napenda niseme kwamba Cardinal Robert Sarah mwaka 2015 aliandika pia kitabu ambacho kina title ya God or Nothing. Kwa hiyo kutokea katika kitabu hiki anasema kwamba man has to choose God or nothing. Sasa obvious anaandika hichi kitabu cha Power of Silence baada ya kitabu hiki God or Nothing, kwa maana ya kwamba if man chooses God, there's no way he can escape the way of silence. Na hiyo ni direction ya ambayo ina link na mafundisho ambayo yanafundishwa ya kanisa kwamba we are created with a purpose, tuna destination. Kwa hiyo ukichoose nothing, the consequences ni kwamba obvious utaenda kudondokea katika ile dictatorship of noise. If you choose silence, that's the best way to progress on your way with God, in encountering God. Kwa hiyo kama alivyotoa ushauri Kashumba, huwa kuna gospel passage ni ngumu sana kuitafsiri kwa watu ambao hawana uzoefu na maandiko matakatifu. Ni ile passage ya Martha na Maria. Yesu alipoenda, Maria alibaki ameketi na Yesu, lakini Martha alikuwa bize jikoni. Tunafahamu Yesu alivyomwambia Martha, lakini anajaribu kuzungumzia hilo pia Cardinal Sarah kwenye kitabu chake hiki, na imekuwa ikitafsiriwa na watu wengi kwamba Maria ya amechagua ile contemplative life, lakini Martha amechagua ile active life, kwa mfano kufanya utume mashuleni na mengineyo, au kuwa na jamii. Lakini Cardinal Sarah anasema hizi perspective mbili sio kwamba moja inaiacha nyingine, zote zinatakiwa kuwa pamoja. Kwa hiyo alichokisahau Martha ni kwamba anavyomwambia Maria kwamba umechagua lililo jema, Martha ni kwamba amesahau kwamba pia uwepo wa Yesu pale nyumbani kwao ni wa muhimu. Kwa hiyo ni vitu vinavyoenda pamoja, lakini japokuwa ule uwepo wa kuwa na Yesu kwanza kama Maria inakuwa na ile primacy, inakuwa ni wa kwanza. Katika kutafakari, mimi nilifikiri ile picha ya mapacha inanipa uelewa zaidi kuhusiana na hichi anachokizungumzia Cardinal Sarah. Ni vitu viwili ambavyo haviachani, lakini kimoja kinatangulia. Kwa hiyo nyie mnafahamu kwamba mapacha mmoja anaweza akazaliwa saa 2, mwingine labda saa 3, lakini wote obvious watakuwa na age mate ambao wote watakuwa 28, lakini watatofautiana kwenye masaa. Kwa hiyo kuna aliyetangulia na aliyekuja baadaye. Kwa in the same line kama alivyozungumzia na kutoa ushauri Honorable Kashumba, nafikiri hiyo inaweza ikawa conclusion ya kutusaidia sisi pia. Lakini kama you are a Catholic, unaamini and you have a destination who is God himself, if silence is the way to him, there is no way you can escape. Kwa hiyo ndo maana nilisema scope ni spirituality. What is spirituality? Kwa hiyo by the way, ukienda kupresent kazi hii kwa watu ambao ni chuo, you need to know your audience. Kama itakuwa philosophy, that's okay, lakini kitabu hiki kiko very limited katika mazingira hayo. Kwa hiyo ni mwaliko na ni kazi ambayo anaiandika kwa experience yake kwa sababu ya uhitaji, lakini ni mwaliko kwetu sisi pale unapokuwa na nafasi kutokana na ratiba yako ya siku, ukipata nafasi ya utulivu, unaweza ukawa umemaliza kazi zako ukapata nafasi ya kuencounter, hata kwa wale ambao wanafanya philosophy kama nilivyosema, just to have a sense of wonder ni kitu muhimu sana. Watu wakubwa wamefanikiwa kwa sababu ya ile kuwa na ile silence ndani yao, ndipo unapoweza kuyafahamu na kuyajua mambo makubwa zaidi.
Asante.
Kwa hiyo ni mwaliko kwetu sisi pale ambapo tutapata nafasi. Kwa hiyo naweza kuishia hapo na nishukuru kwa nafasi hii, lakini ni wazi niseme kwamba nimejikuta nilipokea wajibu huu katika kipindi ambacho nilikuwa busy sana kiasi kwamba nilitamani nikimbie, lakini nikasema it's okay, ngoja niende, nitakachosema ni hicho hicho. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuwepo na kwa kusikiliza, na kikubwa zaidi mimi huwa nafurahi katika mazingira kama haya, tuna share na ndivyo tunavyokuwa katika ufahamu na kufahamu mambo mengi zaidi na kufahamiana pia kwa namna hiyo. Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Asante, naomba tugeukie hizi emoji zetu hapo chini, tu clap hands hapo. Kwa kweli tumalize kwa ku clap hands namna hiyo. Haya, ambao hawaja clap jamani, wote tu clap, tumshukuru. Na kwa namna hiyo tunafunga. Tukutane baada ya wiki 2. Asanteni sana, Mungu awabariki.